Mfanya biashara huyu wa vinywaji baridi akiweka barafu ili kupooza vinywaji tayari kwa kuwauzia wateja wake. Jua likionekana kali huku hali ya joto ikishamiri katika jiji la Dar es Salaam. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inasema ongezeko hili la joto katika ukanda wa pwani linatokana na jua la utosi wakati huu likihama kutoka kizio cha kusini kwenda kizio cha kaskazini mwa ikweta.
Ni kwamba tumekuwa na kiwango kikubwa sana cha unyevunyevu angani ambao ni masalia ya unyevunyevu ambao kutokana na mvua nyingi ambazo zilinyesha katika kipindi cha mwezi Oktoba, Novemba na Disemba katika maeneo yanayopata mvua za vuli. Kwa hiyo imechangia kuongeza hali ya fukuto hususani nyakati za usiku na nyakati za mchana kwa baadhi ya maeneo hasa yaliyoko katika ukanda wa pwani.
Hata hivyo, ongezeko la viwango vya joto kwa wastani wa hadi nyuzi joto 2 pia kunachangiwa na mabadiliko ya tabia nchi yanayoshuhudiwa kote ulimwenguni.
Kama nilivyosema kwamba wastani wa nyuzi joto 1.5 mpaka nyuzi joto 2 juu ya wastani wa kawaida. Maeneo haya ya ukanda huu wa pwani kwa wastani huwa na nyuzi joto 30, 31, lakini sasa hivi tunashuhudia kwamba joto limefikia mpaka nyuzi joto 35.4 katika maeneo ya mikoa hii ya ukanda wa pwani ikiwemo maeneo ya visiwa vya Zanzibar. Na hili ni jambo ambalo linaweza likawa limesababishwa pia na uwepo wa mabadiliko ya jumla ya hali ya hewa katika dunia.
Hali hii ya joto kali huwa na athari kwa binadamu.
Zinakuwa zina baridi, lakini mtu anakimbia.
Nimezungumza na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, Longopa George, na kunieleza kuwa moja ya kundi linaloathiriwa zaidi na joto ni la wenye ugonjwa wa moyo.
Joto linapokuwa linazidi kuongezeka na moyo unajitahidi usikufelishe wewe. Kwa hiyo moyo unakuwa unapiga, mapigo ya moyo yanaongezeka, lakini kuna kipindi nafikia mapigo ya moyo yanaongezeka sana, moyo unajitahidi kucompensate, baadaye unaanza kushindwa kufanya kazi.
Daktari Longopa pia ameeleza namna ya kuepuka athari zinazoweza kusababishwa na hali hii ya joto kali, ikiwemo kupunguza ufanyaji wa mazoezi makali, kunywa maji mengi na kutokaa katika maeneo ya joto kali kwa muda mrefu.
Kuna baadhi ya vinywaji ambavyo vinakuwa na caffeine vilionekana kwamba vinaweza vinasababisha dehydration, lakini pia hata pombe, alcohol. Mtu anayekunywa pombe tunajua anaendaenda sana chooni. Pale haendi tu kutoa ile pombe alokunywa, anatoa na anapunguza pia na volume ya damu. Ndio maana unakuta watu wengi akinywa pombe usiku, asubuhi anakunywa sana maji.
Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, kama kuna kipindi ambacho wananchi wanapaswa kufuatilia kwa karibu taarifa za mabadiliko ya hali ya hewa, basi ni hivi sasa kutokana na hali inavyoendelea. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.